Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Katika hatua ya robo finali kila klabu imejiwekeza hasa katika hizi hatua za makundi. Kuna baadhi ya klabu kubwa barani Afrika, kwa mfano labda National Al Ahly, hazikuwaga zinatoleaga sana macho, hazikuwa na performance nzuri kwenye group stage katika kipindi cha nyuma, lakini msimu tumeweza kuona kuna utofauti. Lakini pia Medeama ameonyesha surprise, ametoka kupoteza magoli matatu kwa dhidi ya National Al Ahly, lakini pia ameenda kumchambanga CR Belouizdad ambaye yuko vizuri kweli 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 katika msimu. Kwa hiyo umeweza kuona kila group zimekuwa na surprise zake, na tumeweza kuona msimu unawezekana pia ukawa ni msimu wenye utofauti mkubwa kwenye soka la Afrika.
Tuanze na mchezo wa Ijumaa ambako Dar es Salaam Young Africa anakaribishwa dhidi ya timu kutoka kule Algeria. Wewe huu mchezo unaonaje? Lakini pia unaona karata ya Dar es Salaam Young Africa kuweza kuibuka kule kwenye kushika mkia kuja kwenye nafasi za juu juu?
Kwenye mchezo dhidi ya Medeama nchini Ghana ni mechi nzuri, nimeitazama Medeama kabla hajacheza na National Al Ahly katika michezo ya ligi ya kwao, takriban michezo miwili alipoteza. Alipoteza pia na Asante Kotoko kwenye ligi ya Ghana, lakini pia alienda kupata ushindi dhidi ya CR Belouizdad ingawa alipoteza dhidi ya National Al Ahly kwa mabao matatu. Lakini nimeitazama ni moja kati ya timu ambayo inacheza sasa defense to attack. Inacheza mpira wa kushtukiza na hata kama ukiangalia ni timu ambayo bado haina nguvu kubwa sana ya kujilinda ingawa inacheza defense to attack. Kwa hiyo ni nafasi nzuri sana kwa klabu ya Young Africans kwenda kupata matokeo. Tunajua Young Africans ni klabu ambayo imebalance game za home and away, wamekuwa wanacheza mpira ule ule, wakicheza ugenini wanacheza mpira ule ule, wakicheza nyumbani wanacheza mpira ule. Ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa ni kigumu sana kwa timu zote za Afrika ku maintain status ya possession home and away. Yaani timu nyingi umeona zikicheza nyumbani ni tofauti na wanavyocheza ugenini. Yanga anacheza vile vile kama alivyomaliza kwenye shirikisho dhidi ya Usma kwenye fainali. Alicheza mpira mzuri sana, aliibuka na ushindi, lakini kanuni zikamtambua kama Usma ni bingwa kwa msimu uliopita. Kwa hiyo umeweza kuona kwamba Yanga inawezekana akaenda Ghana akacheza mpira ule ule, na nafikiri kocha Gamondi amefanyia marekebisho kwenye mechi dhidi ya CR Belouizdad kuelekea katika mechi ya dhidi ya National Ahly, kutumia defenders watatu kuziba ile mianya ya mipira ambayo wakiwa wanapokwa kwenye zile counter attack ziweza kurekebishwa sana, ingawa Yanga kuweza kuibuka na ushindi, lakini tuweza kuona kuna mabadiliko makubwa ya kimchezo, lakini pia hata fitness za wachezaji zinaonekana kubadilika zaidi, walikuwa wako very organized tofauti na mechi iliyopita. Kwa hiyo umeweza kuona inawezekana hiyo mechi dhidi ya Medeama Young Africans wakaweza kuibuka na ushindi, sababu Medeama sio klabu ambayo inatisha kwa statistics zao katika mechi kadhaa, hata kwenye ligi yao hawafanyi vizuri sana. Kwa hiyo inaweza kuwa ni nafasi nzuri sana kwa klabu kama Young Africans ambayo imeunga, inacheza total football, ina tic tac football ndani yake, shida tu ni kupachika mabao mengi. Kwa hiyo kwa klabu ya Yanga jinsi wamecheza katika mechi zilizopita, I mean, inawezekana ikawa ni mechi nzuri kwa upande wa kule away, tofauti na watu wanavyofikiria kichwani mwao.
Kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba,
Simba hali yao sio nzuri, hata kocha Abdullah Benchika amezungumza kwamba fitness za wachezaji wake haziko sawa sawa, na nafikiri kwenye mechi iliyopita tumzungumze sasa Suleiman Matola, nafikiri zile ni mbinu za Suleiman Matola, lakini sio Benchika moja kwa moja, sababu Benchika ni mja mchache sana amekaa na timu, lakini Matola amekaa na timu, na ndio maana hata uliweza kuona hata mfumo aliotumia Simba ulikuwa ni tofauti na kipindi cha nyuma. Wamerudi katika falsafa yao, wameweza kumiliki mpira katika kiwango kikubwa, lakini wameshindwa kutumia zile nafasi za wazi. Kwa hiyo naamini Matola kumpa vitu Benchika inawezekana ikawa na msaada mkubwa, lakini bado fitness za wachezaji zinaonekana haziko vizuri kama ilivyokuwa katika kipindi cha nyuma.
Of course kwa Benchika sasa hivi siwezi kusema kama kuna mabadiliko makubwa. Simba chini ya Benchika tumeona wamecheza mechi moja against Jwaneng Galaxy katika ardhi ya ugenini Botswana. Katika mchezo huo Simba haikuwa na mabadiliko makubwa sana, lakini kulionekana kujitoa kwa wachezaji. Unajua, anapokuja kocha mpya kunakuwa kuna morali inapanda. Kocha mpya anakuja na falsafa zake, kocha mpya anakuja na mifumo yake. Kwa hiyo wachezaji ndani ya timu, kila mtu anataka atoe alicho nacho kwa 100%, kwa sababu huyu kocha mpya haji kwa kukalili. Of course akija atapewa ripoti ya wachezaji, ataangalia baadhi ya klipu za mechi, ataanza kumfuatilia mchezaji mmoja mmoja. Lakini ukiachana na hivyo vyote, ndani ya uwanja wa mazoezi ambao mwalimu ndo anashinda na wachezaji, ndio utaamua nani aende kwanza kwenye mechi. Kwa hiyo wachezaji kwa kipindi hiki watakuwa wanajitoa sana. Umeona Onana katikati hapa kupewa nafasi, lakini Benchika amekuja mechi against Jwaneng Galaxy akamwanzisha. Kwa hiyo hichi ni kipindi cha wachezaji kurudisha morali yao. Hichi ni kipindi cha wachezaji kwa namna moja ama nyingine kufanya mazoezi binafsi kwa ajili ya kuongeza utimamu wa mwili kwenda kumshawishi mwalimu. Kila mchezaji aliyekuwa ndani ya Simba anahitaji kuisamini jezi ya Simba, anahitaji kuipigania jezi ya Simba, anahitaji Kuto kumfanya mwalimu aumie, kwa nini kumfanya yeye chaguo? Kwa hiyo huyu kocha mpya anayekuja, ukiangalia na profile yake aliyokuwa nayo kwa sasa hivi, ukiongelea makocha bora barani Afrika, basi Benchika naye utamweka. Wachezaji wajipange, wajitoe sana ili mradi wasimwangushe mwalimu. Lakini kwenye kusema kuna mabadiliko, bado hatujaona mabadiliko, ni mapema sana.
Mashabiki wa Simba wanasema pamoja tutaenda Wydad analukaluka na sisi tutalukaluka na tutapata matokeo hivyo hivyo. Kauli hiyo wewe kama mchambuzi unaitanabaisha vipi?
Yes, hivyo ni vionjo, hivyo ni vionjo. Ndio maana mpira ukuwepo na mashabiki. Unajua hizi mbwembwe zote za kwenye mpira pasingekuwa na mashabiki ingekuwa ni kazi bure. Huu mpira ambao tunausifu ndio mchezo miongoni mwa michezo ambayo inaongoza kulipa hela nyingi, miongoni mwa michezo ambao watu wana invest a lot of money. Kinachosababisha hivi vyote kufanyika ni hawa mashabiki. Mashabiki ndio kila kitu ndani ya mpira. Mashabiki ndio wanafanya mpira unakuwa mkubwa. Kwa hiyo hizi mbwembwe zao au haya maongezi yao ni mazuri sana endapo timu inapokuja kupata ushindi. Hebu imagine maongezi kama hayo, afu Simba anaenda kumng'ang'ania Wydad katika ardhi ya Morocco. Unategemea nini? Shangwe itaongezeka, watu watakuwa na furaha, maneno yao yataonekana ya kweli, na baada ya hapo itakuja misemo mingine mipya na mipya na mipya. Mfano msimu ule 2018 18 19, msemaji wa Simba alikuwa Bwana Haji Manara, alikuwa na slogan nyingi kuelekea katika mechi zinazokuja za Simba. Kuna ule msemo "Yes we can do or die." Kwa hiyo misemo ile ni misemo ambayo sio ya kiprofessional, ni ya kishabiki, lakini timu inapokuja kupata ushindi inakuwa inasaidia na kufanya tena msimu unaokuja muwe na kauli nyingine mpya.
Simba Sports Club kwenye eneo la umaliziaji inaonekana kidogo kumekuwa kuna shida. Simba sio kwamba hawatengenezi nafasi, lakini kunakuwa kuna kitu kinaitwa poor finishing. Kiuchambuzi wewe kuelekea hii game ambayo ya Wydad na Simba Sports Club, ushauri wako ni nini?
Ushauri wangu mimi napenda nidili sana na mwalimu Benchika ambaye yeye kama yeye ndio anakaa na wachezaji katika uwanja wa mazoezi. Hii imekuwa changamoto sana kubwa kwa Simba. Unajua kama ulivyosema, Simba sio kama watengenezi nafasi. Nafasi zinatengenezwa sana, lakini kitu kikubwa ambacho nimekiona kwa Simba kutokuwa na maelewano mazuri katika box, yani ile final third, timu kutokuwa na maelewano mazuri. Kila mchezaji anapofika final third anataka aoneshe individual skills, hawachezi kitimu. Watatoka nyuma watacheza kitimu, watafika eneo la midfield watacheza kitimu, wanapofika final third Chama atafanya mambo yake, Baleke atafanya mambo yake, Kibu Denis atafanya mambo yake, Ntibazonkiza atafanya mambo yake. Hiyo inawatia ugumu kupata matokeo. Angalia hata magoli ambayo Simba wamefunga msimu huu. Simba msimu huu amekuwa akifunga magoli magumu sana. Ufungaji huu wa magoli magumu inaonyesha jinsi gani ambavyo hakuna kuelewana katika safu ya ushambuliaji. Naamini mwalimu yupo, hii changamoto ameshaiona. Ukizingatia Simba ina mastreka wazuri sana. Unapomwongelea Baleke ni striker mzuri, unapomwongelea Moses Phiri ni striker mzuri, unapomwongelea Kibu Denis ni striker mzuri. Kwa hiyo unapokuwa na mastrika design hiyo, alafu inafika mechi kama ile ya Botswana against Jwaneng Galaxy, unatengeneza nafasi zaidi ya saba, hupati goli. Hakuna mwalimu anayekipenda kitu kama hicho, hakuna shabiki ambaye anaweza kuvumilia kitu kama hicho. Kwa hiyo hichi ni kipindi cha mwalimu Benchika kukaa na wachezaji wake, kuwaelekeza, kuwapa mifumo, kuwafanya wasiwe na ubinafsi. Unajua hata kuna baadhi ya ubinafsi ambao umeonekana ndani ya Simba. Kibu Denis anaweza akapata nafasi sehemu ya kutoa pasi akataka kupiga. Mtiba anaweza akapata nafasi sehemu ya kutoa pasi anaweza akapiga. Kwa hiyo inabidi atengeneze muiano mzuri wanapokuwa katika final third ya timu pinzani. Nje ya hapo watakuja sana kupata shida. Mechi kama hizi za Wydad unaweza kumaliza dakika 90 ukatengeneza nafasi mbili tu. Usipozitumia hizo nafasi mbili, ina maana wewe shughuli yako imeisha.
Twende sasa turudi nyuma kidogo hapa tumwangalie goalkeeper Lakred. Katika uwanja ambao utatumika, yeye sio mara ya kwanza kukiwasha pale. Je, hiyo uwenyeji wa goalkeeper wa Simba Sports Club anaweza kuisaidia klabu kupata matokeo?
Yes, of course, Ayoub Lakred ambako misimu kadhaa alikuwa anacheza katika ligi ya Morocco. Ni miongoni mwa magolikipa bora sana, ni miongoni mwa magolikipa ambao hivi karibuni wamekuja ndani ya Simba, wamekuwa na umaarufu. Umaarufu namba moja kuwa na errors nyingi, lakini umaarufu wake namba mbili ni the way kuwa golikipa wa kwanza wa Kiarabu kuja kudaka katika ligi yetu ya Tanzania. Kwa mantiki hiyo, Ayoub Lakred atawasaidia wenzake mbinu ndogo ndogo, kutokana na yeye kuyazoea maisha ya Morocco, kutokana na yeye kuyajua vizuri maisha ya Morocco. Anaweza akasaidia vitu vidogo vidogo, lakini hivyo vitu ambavyo anawasaidia wasivitegemee sana Simba Sports Club. Simba wadili na Simba wadili na mifumo yao, Simba wadili na utaratibu ambao wanataka wakautumia katika ardhi za ugenini, Simba kadili na mifumo ambayo wanaitumia katika mechi za ugenini. Huyu Black Lady atasaidia tu vitu vidogo vidogo, lakini vitu vya kifundi vinamtegemea sana mwalimu, sio maneno kutoka kwa Ayub Black Lady.
Bwana, asante sana. Tumefikia tamati ya uchambuzi sasa wa Simba Sports Club pamoja na Wydad Casablanca, game ambayo inakuja.